Vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Shwari, hongereni kwa matokeo.
Asante sana, tumefurahi. Pira limepigwa jingi, pira Gamondi, pira Argentina, pira World Cup. Nadhani watu wote wamejishuhudia, yani namna ambavyo Young Africans tunacheza. Sisi tunacheza, tuna enjoy soka, timu inapata matokeo na watu wote wanaondoka wakiwa wamefurahi. Si hatuwezi kucheza mpira butua butua. Mtu anaruhusiwa kucheza mpira, mpinzani haziruhusiwi kupiga pasi tatu. Ya nne sisi shanyang'anya, tunaondoka. Mali inakaa kwetu. Dakika zote mali inatakiwa ikae kwa Yanga. So unakuja kucheza na Yanga, alafu mali na unakaa na wewe. Unacheza na Yanga, mali inabaki kwa Yanga, wewe unapigwa mwingi tu dakika 90 zote mtu anapigwa mwingi hapa. Wewe umeona leo kuna shot on target kwa mpinzani? Alafu hawa jamaa sio wabovu. Hawa jamaa ni wazuri. Tofauti na Zalani, hawa jamaa ni wazuri ambapo ukiwaleta kwenye ligi yetu hapa su Kagera, sijui hawa Singida, Suma, Madunduka wanapata tabu kwa hii timu. Hawa jamaa wana watu.
Mpaka Simba.
Ila nakwambiaje, hawa wamekutana na Pira Gamondi. Kwani Madunduka wewe mwenyewe si uliona alikaa nyuma dakika zote 90? Tofauti hawa na Madunduka kwamba hawa goli mbili zimekubaliwa na refari, mechi ya Madunduka goli mbili zimekataliwa na refari.
Ndio tofauti hiyo.
Ndio tofauti, lakini pira lilivyopigwa staili ni ile ile yani.
Wote mbili na wote mbili zimeingia.
Shot on target Madunduka alipiga kwa Diarra kule Tanga. Wewe uliona? Na hapa hawa jamaa amepata. Mpira uliopigwa hapa na ule wa Tanga una tofauti gani? Yaani tofauti ni moja tu. Huyu refa leo ni wa kimataifa, magoli kayaona ya halali kayaacha yaingie. Yule wa kule goli la halali kama lile la Mzize ambayo alimpa Morocco lile la kule la pili akalikataa, lile lilikuwa ni goli la halali ambapo mpira ungeisha kama leo ambavyo sisi tuna enjoy. Lakini hatuendi mbali. Novemba 11, Novemba 5 watasema, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hawajasema.
Vipi Zizu, ulimuona Zouzoua hapa kama?
Fundi wa mpira hilo mimi sina mashaka nalo. Wakati anasajiliwa hakusajiliwa kama mchezaji wa kawaida, alisajiliwa kama MVP wa ligi ya Ivory Coast. Uliona msimu mmoja kabla alikuja MVP wa ligi ya Ivory Coast Stephane Aziz Ki, alikuwa na balaa msimu huu kaonyesha balaa zito. Na saa hizi tena amekuja MVP tena mwingine wa Ivory Coast, Zouzoua Pacome. Ai bwana, yule Pacome anajua mpira. Watu walikuwa hawajalizika. Shekhe alicheza dakika chache, na mimi nakwambia hapa tumeona theluthi ya uwezo wake. Tumeona theluthi ya uwezo wa Pacome. Unajua kwa sababu gani? Mchezaji anapokuja kwenye ardhi ya kigeni hajazoeana na watu, hajazoea mazingira, mashabiki wanahitaji nini. Kwa hiyo taratibu anavyocheza, anapoona washabiki wanashangilia, anajua wanahitaji nini. Kuna vitu alikuwa anavifanya nyewe wenyewe mmeona mashabiki walikuwa wanaenjoy.
Pasi za kibao kata zile.
Pasi za beki. Bwana alipiga utapasi moja. Allahu Akbar. Yaani beki, kuna beki mmoja wa Asasi alikuwa kama Mgiriki hivi. Yaani muda wote kama anaogelea kwenye maji, yani anavyokuwa naenda, namna ambavyo alikuwa anazuia zile pasi za Pacome. Lakini mimi niwaambie ni swala la muda. Tukishacheza mechi tano hapa Chamazi, hii ya kwanza, bado mechi nne zinazofuatia ndo watu wataanza kusema. Saizi hatuwaruhusu wachambuzi kuichambua timu yetu.
Vipi hawa sasa, mnaangalia dozi nyingine zaidi au hii kama hii?
Leo tulikuwa ugenini, hapa tulikuwa Djibouti. Mechi ya kwanza hapa ni Djibouti.
Hapa ni Djibouti.
Sasa ndo wanakuja kwa Mkapa, ndo wanakuja rasmi Tanzania. Hiyo mechi ya pili hiyo ambayo wanakuja Tanzania ndo watatueleza walipokuja Tanzania waliona nini. Leo wameshindwa kwenda kuhadisia kwa sababu sisi tumeenda kwao, tuko Djibouti. Hapa wamepata mapato, wataenda kutamba kwamba waliokota hela wakiwa kwenye ardhi yao ya nyumbani. Sasa watakuja kwenye dimba letu la nyumbani, alafu ndio tutawaambia kwamba hapa ukija unafungwa nyingi, alafu ndio ukawahadisie watu wengine Afrika kwamba kule nimecheza na CAF finalist.
Godi, kuna wakati Diarra nilikuwa namuona mpaka katikati ya uwanja pale, nini ile sasa? Hebu tuambie wewe.
Hii sio siri, hata kule Tanga mimi nilionyesha baadhi ya watu kwamba Diarra alienda mpaka katikati ya dimba akawa anapiga pasi. Leo hapa alikuwa anapiga pasi, kuna muda tulikuwa tunapiga naye story, maana tulikuwa tunampigia simu. Oya ndugu yangu anapata maelekezo kwa simu, yani anaongea na simu, kuna muda yuko YouTube anakagua video.
Mechi ikiwa inaendelea.
Hajui hata kama kuna mpira unaendelea. Hilo ndio pira Gamondi, yani golikipa anakuwa likizo, wachezaji wanaanza kufanya kazi kuanzia katikati kwenda mbele. Huwezi kuikuta Yanga chini ya Gamondi halafu wewe unaipush kuishambulia. Utaishambulia saa ngapi? Na hapa mimi nakwambia yule Kon ndo kwanza amecheza dakika 10.
Mbona jamaa walikuwa wanamkaba mpaka na shati alafu
Ndo kwanza amecheza dakika 10.
jamaa alikuwa anamvuta mashati sana.
Akipata dakika 30 ndo mtatambua kwa nini sisi tumeshusha mshambuliaji mwenye kimo cha namna ile.
Sasa Godi, hii imeisha sasa. Tunapiga kama tunapiga stop hivi. Tunarudi ligi kuu ambako wapinzani wenu wanaongoza ligi.
Sisi kwenye ligi kuu ndo tunarudi kwa sababu hatujacheza michezo miwili, wenzetu wametutangulia.
Ndio mnaenda kuanza.
Kwa hiyo ukiangalia tebo Yanga utamuona wa mwisho, lakini ile tebo ile tukiwa michezo sawa, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Yanga sasa wa mwisho, si unamuona pale kwenye tebo kaka, Yanga wa mwisho, kuna watu wamekaa juu. Alafu Yanga akishaanza kucheza sasa michezo ikiwa sawa, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Sisi tutaenda kukaa pale juu, ile ndio eneo letu. Lakini kwa sasa watu wanapewa muda achague mtu wa kukaa nafasi ya kwanza ili asije akapata story kwamba kwenye ligi ya msimu 2023 2024 wewe hujawahi kukaa nafasi ya kwanza. Mwenye uwezo kukaa nafasi ya kwanza akae kabisa, wakati Yanga haijacheza michezo yake kuwa sawa sawa. Michezo ikishakuwa sawa sawa, Yanga anakuwa nafasi ya kwanza na tunaendelea kwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Wenzako leo wamemshona Dodoma Jiji, umepata taarifa?
Afu hata nilikuwa sijui kama wanacheza.
Godi.
Haki ya Mungu, Yanga ikiwa anacheza, yani nchi hii story ni Yanga. Hakuna story nyingine. Yaani Yanga ikiwa anacheza hakuna story nyingine. Kama walikuwa wanacheza labda walikuwa wanatufuatilia sisi, maana hata mashabiki wao walikuwa hapa. Na mashabiki wao wote walikuwa kwa TV wanaangalia mechi ya Champions League. Sasa kumbe Champions League ikiwa anacheza nako kumbe kuna ligi inachezwa. Hiyo je, mimi sije kuelewa. Walikuwa wanacheza leo? Walikuwa wanacheza timu gani? Wanasema kwa wanacheza nani?
Dodoma.
Dodoma. Wale walima zabibu. Walikuwa hapo nao Dar es Salaam, walikuwa wanacheza Madunduka.
Wewe hujui?
Mimi nilikuwa sijui. Yaani mimi nakwambia ukweli, Yanga ikiwa inacheza hakuna timu nyingine inaweza kuzungumzwa tofauti na Young Africans.
Sasa vipi sasa mkisharudi huko kwenye ligi?
Sisi kama ambavyo tunasema siku zote, Young Africans ikiwa imerudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, tegemea kwamba yeye ndo champion. Yaani wewe tegemea kwamba yeye ndo champion. Sisi mpaka leo Gamondi tangu ametua Tanzania kuifundisha Young Africans, ukuta wake haujaruhusu bao. Hilo unalijua? Tangu Gamondi amekabidhiwa timu, tumekuja hapa tukacheza mechi ya wiki ya mwananchi, Young Africans haikuruhusu bao. Tukaenda Tanga hatukuruhusu bao kwenye dakika zote 90, na bado tumecheza Champions League hatujaruhusu bao. Tutaenda kwenye ligi tutacheza mechi tano za kwanza bila kuruhusu bao. Huyo ndo mwalimu Gamondi anavyotaka.
Hii Yanga tunaiona wapi sasa huko klabu bingwa? Mnatamani kucheza wapi? Mpaka fainali, nusu au makundi?
Kaka, sisi ni CAF finalist. Kinachofuatia kwenye Champions League ni kucheza tena fainali za CAF. Hilo hakuna kingine. Na kwa sababu ni Champions League, sisi tutacheza fainali ya Champions League.
Leo wakati mechi ikiwa inaendelea, Stephane Aziz baada ya kuingia na Pacome walikuwa wanazungumza mara kidogo Stefani anamfuata Zouzoua. Unadhani walikuwa wanazungumza nini pale?
Wale ni watu ambao wamecheza club moja, alafu pia wamecheza ligi moja. Ni watu ambao hata lugha wanayozungumza ni lugha moja. Tegemea kwamba Stephane Aziz Ki ndo MVP aliyekuwa Ivory Coast kwenye ligi ya Ivory Coast kabla ya kuondoka, baada ya kuondoka ndo akachukua Zouzoua Pacome. Kwa hiyo ni watu ambao wana cheo kimoja, kama ukisema majenerali, wale ni majenerali katika cheo cha kijeshi. Wakiwa wanazungumza majenerali, wanapanga mipango ya kulipua ngome ya timu pinzani. Zile ni mipango ya kulipua ngome ya timu pinzani. Ukiona kuna kikao kinafanyika cha Pacome, Stephane Aziz Ki, yao yao, ujue ni kikao kinachofanya maangamizi ya timu pinzani. Young Africans atashinda sana, zaidi ya sana.
Shukrani sana Godi.
Kila la heri.